Alhamisi ya tarehe 14 mwezi wa 11 ni Throwback Thursday tunasema, au vipi? Clouds FM wametangaza rasmi kuhusiana na tamasha la Fiesta hapa Dar es Salaam litafanyika pale kwenye uwanja wa Uhuru ama shamba la bibi, au vipi? Na itakuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 12. Lakini kikubwa ambacho kimeweza kuwa surprise wengi ni aina ya viingilio ambavyo vimewekwa kwenye tamasha hili. Naweza kusema hii ni kwa mara ya kwanza wameshusha viingilio zaidi kuliko misimu mingine yote ya nyuma kwa hapa Dar es Salaam.
Sawa na bure.
Sawa na bure, yes.
Sawa na bure kabisa. Barabara.
Sawa, sasa wanasema kwamba viingilio vitakuwa ni shilingi 3,000 kama ukinunua kwa njia ya kawaida kwenye mtandao, unaelewa eh? Lakini 5,000 getini na VIP itakuwa ni 20,000.
Halo, halo, nadhani hapo yani uwezekano wa daa nzima kushuhudia tamasha hili upo, kwa sababu ni hela ndogo sana na kila mmoja anaweza akatoa shilingi 3,000 kupitia mtandaoni, lakini pia shilingi 5,000 ikiwa ni mlangoni. Lakini ambacho nakiomba labda ni tuone burudani na pesa kama vitaendana. Unanipata eh? Ya, kwa hiyo kama ikiwa ni burudani kubwa nzito iliyoshiba na hiyo kwa 3,000 ndugu yangu, kama vile umekwenda bure tu. Yani hiyo ni ya maji.
Sina wasiwasi na kuhusiana na swala la burudani kwa sababu unafahamu hawa ni Wakongwe muda mrefu sana, magwiji ambao wamekuwa na tamasha hili kwa zaidi ya miaka 20 wanasema, au vipi? So wanaenda kufanya kitu ambacho wamekuwa wakifanya miaka yote, na ni wao tu ambao wamekuwa wakijaribu kuweka ubunifu mpya. Leo watakuja na hiki, kesho watakuja na kile tu, labda hatujui mwaka huu watakuja na ubunifu gani mpya. Na tulizungumza kwenye recap iliyopita wakati tunazungumza kuhusiana na Wasafi Festival, na tukasema kwamba tunasubiri kwa sababu huu ni mtihani mkubwa ambao Fiesta wamepewa hapa Dar es Salaam. Unaelewa eh? Wao watakuja na nini ambacho pengine kitaweza kufanya tamasha hili lifanye vizuri ama lifane mwaka huu 2019 hapa Dar es Salaam. So wameshatangaza kwamba itakuwa ni uwanja wa Uhuru, lakini bado hawajaweka wazi ni list ya wasanii ambao wataweza kutumbuiza. Ingawa nimependa mfumo ambao waliutumia kwa sababu walitoa nafasi kwa watu zaidi ya 6,000 kupiga kura ni wasanii gani ambao wanawataka wawepo kwenye Fiesta hapa Dar es Salaam, lakini je, Fiesta ifanyike wapi, na je viingilio viwe bei gani mpaka bei gani, unaelewa eh? So haya ni matokeo ambao sio wao wamejipangia, hapana, ni kwa mujibu wa kura ambazo zilipigwa. Walihusishwa mastaa, nimeona Wema Sepetu, Menina ni miongoni mwa mastaa ambao walihusika katika upigaji kura.
Kuchagua wasanii ambao wanawahitaji.
Yes, wasanii, viingilio, venue ama sehemu ambapo tamasha hili linafanyika.
Nadhani ni ubunifu, lakini pia ni kitu poa kwa sababu inaongeza utamu wa tamasha na kuongeza namba ya wasanii wengi zaidi. Kwa hiyo itakuwa kitu poa. Mimi nina hamu ya kusikia list ya wasanii ambao wataperform siku husika. Unajua, kwa sababu shauku kubwa ya mashabiki ni kusikia nani na nani watapiga show pale. Hiyo ndio kiu ya watu wengi wanasubiria kuweza kuona. Lakini ubunifu ambao wameutumia kwenye kuchagua wasanii ni kitu poa sana, na nategemea kuona list nzuri ya wasanii ambao watakuwa ni wengi, na naamini hata mashabiki pia watakuwa wanafurahi siku husika kuwatazama wasanii wao.
And by the way, hii ndo kwa mara ya kwanza Fiesta inafanyika kwenye shamba la bibi ama uwanja huu wa Uhuru. Unafahamu pale kuna viwanja viwili. Kuna uwanja mkubwa ambao ndo wa Mkapa, huu wa Taifa, lakini kuna uwanja mwingine ambao ndo wa Uhuru sasa, wa Mwalimu Nyerere, ambapo aliutangazia uhuru pale.
Unajua wakati tunaanza story, akili yangu ilikuwa haijawaza kama hii tamasha inafanyika pale uwanja wa Uhuru. Ulipozungumza hapo ndo kumbe ni Uhuru. Da!
Uhuru, uwanja wa Uhuru, sio uwanja ule mkubwa wa Mkapa, no, uwanja wa Uhuru ambapo ilifanyika Jama Fest, na matukio mengi yamekuwa yakifanyika pale.
Yaani nimekaa nikafikiria nikaona kabisa Fiesta natamani kuona daa nzima, yani asilimia kubwa ya watu ambao wanapenda burudani hapa Dar kwenda kushuhudia tamasha, kwa sababu kama wamechagua uwanja ule na kwa gharama ambazo zipo bei ni ndogo sana. Kwa hiyo naamini kila mmoja anaweza akawa na uwezo wa kutoa shilingi 3,000 kwenda kuangalia tamasha. Kwa hiyo nadhani inawezekana ule uwanja ukajaa, kwa sababu unajua ni ngumu kuujaza ule uwanja kwenye show za muziki tu. Yaani sijawahi kuona show au tamasha la muziki likijaza ule uwanja, sijawahi kuona. Jamaa Fest pia haikujaza, japo ilikuwa na watu lakini haikujaza. Ni game za mpira tu, Simba Yanga, Taifa Stars labda na Uganda, ndio unakuta uwanja unajaa, hata sehemu hakuna. Kwa hiyo nategemea pengine kwa gharama zikiwa ndogo kama hizi shilingi 5,000 zilivyo, 3,000 na list ya wasanii jinsi itakavyokuwa, naona kabisa uwezekano wa kujaa huu uwanja inawezekana, na wakaandika historia Fiesta, inawezekana kabisa ni.
By the way, kuna show ambayo ilishakwishaga kufanyika pale, sikumbuki ni show ipi, lakini walitumbuiza Wasafi, kulikuwa kuna Diamond, kuna Rayvanny, Harmonize kipindi kile walijaza, unaelewa, uwanja ulifurika sana. Yes, naikumbuka sana hiyo show, umeona. Kwa hivyo naamini hata kwenye show hii vile vile itakuwa ni kubwa sana kulinganisha, kama ulivyosema kiingilio ni kidogo sana. 3,000, hakuna mtu atashinda kulipa 3,000 akaangalia burudani. Unaenda kuangalia burudani ya wasanii wakubwa. And by the way, ALIKIBA naye atakuwepo ndani hiyo siku ya tarehe 8. Unafahamu ALIKIBA yuko na tour yake ya Unforgettable Tour ambayo itazunguka by the way kwenye mikoa mingi sana hapa Tanzania. Na yeye vile vile alikuwepo leo hapa Clouds, I mean pale Clouds FM wakati anatangaza kuhusiana na tarehe hii 8, akasema kwamba tarehe hii haijaathiri kabisa ratiba yake ya tour hii ambayo anaenda kuzunguka kwenye mikoa mbalimbali hapa Tanzania. So Ali naye amethibitisha kuwepo siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 12 pale kwenye uwanja wa Uhuru kwa ajili ya Fiesta Dar es Salaam.
Na unajua ALIKIBA ni muda hajapiga show. Ni muda kidogo ile show kama Fiesta hapa Dar, yani ni mara mwisho mwaka jana na mwaka huu pia. Kwa hiyo nikiangalia tarehe ya leo tarehe 14 mpaka tarehe alikuwepo, alipanda na mwaka jana alipanda.
Mwaka jana alikuwepo eh?
Nikiangalia tarehe ya leo tarehe 14, kwa hiyo kuna muda mrefu kabisa wa maandalizi hadi kufika tarehe 8 Disemba. Ni siku nyingi zipo hapo maandalizi naamini kwa sababu unajua wametaja muda mapema ili watu kujichanga. Kwa hiyo naamini kabisa kuna uwezekano yani ule uwanja pengine pia usitoshe ule. Watu wakakaa juu kwenye mavyuma wakawa waning'inia. Inawezekana pia hiyo. Kwa sababu unajua kila mtu anapenda kuona burudani. Wanatamani sana wananchi, isipokuwa gharama sometimes 10,000 elfu ngapi, kuna mtu ana, unajua ana. Kwa hiyo unapomwambia shilingi 3,000 buku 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 tatu leo tarehe 14 hadi 8 Disemba ni muda
Kuna kama siku 24 au 25 hapo.
karibia mwezi, unaona. Kwa hiyo watu ambao wanapenda burudani naamini wanaweza wakaweza kabisa kulipia hicho kiingilio na kwenda kushuhudia burudani kubwa kabisa. Na wamesema 100% ni wasanii wa nyumbani, local artist, 100% ni wasanii wa ndani kabisa. Unaona kabisa hapo pengine hata Kimbunga Mchawi tukamshuhudia.
Kimbunga, meneja wa Kimbunga na unavyompigia promo sio mchezo.
So jua Kimbunga ni mtu mzuri sana.
Sawa, sasa Ali alikuwepo leo kwa ajili ya kumsindikiza mdogo wake Abdu Kiba kuja kutambulisha wimbo wake mpya ambao unaitwa Sherry Coco, au vipi? Ehe, na wimbo huu amemshirikisha G Nako, bonge moja la wimbo fulani vya kucheza. Kama umepata stress unahitaji kurelax na kucheza mziki mzuri, basi Sherry Coco napenda kuirecommend kwako ama kukushauri uisikilize zaidi, kwa sababu ni wimbo fulani mzuri na ameutambulisha kwa kutoa audio pamoja na video moja kwa moja. Na wakati anafanyiwa interview ALIKIBA leo ameongea kwa mara ya kwanza kwamba anamiliki nyumba tatu Tabata. Hizo ni Tabata, hajasema maeneo mengine ambako tunaamini ana mijengo yake. Ila Adamu alimuuliza Adamu Mchomvu kuhusiana na hili swali, akasema kwamba ana nyumba tatu Tabata. Na akasema kwamba mimi huwa sipendi kuongea, unaelewa. Aliongea tu in short kwamba nina nyumba tatu Tabata, kwa hiyo msinichukulie poa.
Yaani hiyo ni kama kiji intro tu, yani amegusia tu kwamba mimi na mijengo mitatu Tabata, yani ile juu juu kaulizwa, akaamua tu kuwapa watu hiyo waichukue kama kiji intro, au sio bwana? Introduction kwa bana na mijengo mitatu Tabata. Na unajua umesema hapo kuhusu hizi nyumba na nikakumbuka kitu kimoja kwamba ALIKIBA si mtu wa kuzungumza sana maisha yake. Mara nyingi anakuwa yeye maisha yake ya binafsi hapendi sana kuyaweka hadharani. Na hicho
Lakini sasa hivi kama imegeuka hivi, na leo alikuwa anaulizwa, by the way kuulizwa yeye mwenyewe aliongea akasema kwamba msione sasa hivi nimekuwa rahisi sana na nimebadilika social media, speed imekuwa sio kama zamani, kwamba sasa hivi nimekuwa ni mtu ambaye nimechangamka sana Instagram, ukikuta hata posti zangu ninavyoandika zimekuwa za utofauti. Hii ni kutokana na management yake mpya ambayo yuko nayo, ndio ambayo inamshauri pengine ishi sasa hivi hivi, badilika, fanya 1 2 3. And of course nadhani watu wanaanza kuipenda hii style.
kwa hiyo inawezekana pia ile hali ya kukaa mwaka mzima bila kutoa ngoma inaweza ikafa ile. Kama ameweza kubadilika maisha yake mtandaoni, basi hata ile hali, yani ile nguvu ya kutoa ngoma back to back inaweza kawepo tena, kwa sababu ALIKIBA anaweza kaa mwaka mzima hajatoa ngoma. Kwa hiyo naamini sasa hivi na uongozi mpya inawezekana pia mashabiki wa ALIKIBA sasa na wengine ambao wanapenda muziki wa Kiba wakapata ngoma muda baada ya muda, sio ile kukaa muda mrefu, inawezekana pia.
Kama ulivyosema, na unafahamu ametoa tu juzi Mshumaa, leo ameachia wimbo wa mdogo wake Abdu Kiba, tofauti na zamani ambapo walikuwa wanapeana nafasi sana, yani Ali akitoa Abdu anaweza akakaa akaja kutoa baada ya muda mrefu kidogo, lakini sasa hivi unaona kabisa. Na wamesema kwamba tarehe 29 kuna siku kwenye siku ya birthday yake sasa, kuna nyimbo nyingine ambayo itatoka. So hopefully itakuwa ni muziki mzuri maalum kabisa kwa ajili ya mashabiki zake ALIKIBA.
Amesema kuna msanii amemshirikisha. Yes. Yeah.
Sasa unaona sasa, kwa hiyo ni ile kwamba ya kukaa muda mrefu imekufa sasa hivi hiyo. Kwa hiyo
So tuseme tu big shout out kwa management yake mpya, kidogo imejaribu kumshape ama kumbadilisha Ali yule wa zamani na Ali wa sasa hivi, kidogo kuna mabadiliko fulani hivi tunayaona, au sio? Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.